Sisi tunapaendeleza, si ndio jamani? Alipoishia mama, sisi tunaendeleza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, kwanza nipende kuwashukuru sote wadau wa utalii kwa sababu wote tuliokusanyika asubuhi ya leo kuja kwa ajili ya tukio hili la Tukutane Mlima Rungwe. Watu wakuwa wanajiuliza Tukutane Mlima Rungwe kuna kitu gani? Sasa leo watapata jibu kwa nini tunakutana Mlima Rungwe. Kwa hiyo kwanza niwashukuru sote wadau wa utalii ambao tulioanza kutembea na wengine kwa baskeli, wengine kwa jogging na wale wengine kwa kutembea polepole, lakini wote tumeshiriki zoezi hili umbali wa kilomita 6.4 kwa maana ya kutoka njia kuu pale Kivanga hadi lango kuu hili la Mlima Rungwe. Hii kwanza ni utekelezaji wa maelekezo ya serikali ya kuhakikisha kwamba tunafanya mazoezi ili kuweza kuweka afya zetu katika hali iliyokuwa bora zaidi. Wote tunafahamu kwamba mazoezi ni kwa ajili ya afya yetu, lakini kama nilivyosema, sisi tunaanza pale alipoishia Mheshimiwa Rais. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kama mkuu wa nchi ameonyesha mfano kwa kutoka ofisini kwenda katika mbuga mbalimbali za wanyama na katika hifadhi mbalimbali ili kuweza kurekodi filamu ya The Royal Tour ambayo wote ni mashahidi kwamba alikuwa anaanza kufungua vivutio vyetu vya utalii. Sasa sisi tukiwa kama wasaidizi wake kwa ngazi hizi za wilaya, hatupaswi kusubiri mpaka tuandikiwe barua. Yeye ameshaonyesha mfano, sisi tunatakiwa sasa kuanza pale ili kuweza kuendeleza. Sasa hapa nitaongea kwa kifupi, lakini tutakapofika pale Abbas Kandoro Camp, kwa sababu tutaanza sasa kupanda Mlima Rungwe kutoka lango kuu hili kwenda hadi eneo ambalo linajulikana kama Abbas Kandoro Camp. Pale tutazungumza kwa urefu kwa nini tumeamua kufanya hili na nini Mlima Rungwe una vitu gani, una upekee wa namna gani, Rungwe tuna vivutio vya aina gani. Tumeamua sasa kuweza kuvifungua ili wananchi wa Mbeya kwanza wenyewe, wanasema charity begins at home. Tunaanza sisi wenyewe ili tuweze kutimiza azma Mheshimiwa Rais kuweza kufanya utalii wa ndani ili kuweza kutembelea vivutio vyetu vya utalii. Lakini pia tunawakaribisha wageni, na tumeanza hili kwa kuanza kuboresha miundombinu ya barabara. Wote ni mashahidi sasa hivi, hata mwenye gari ndogo, mwenye guta, mwenye baskeli, kama walivyokuja waendesha baskeli hawa, wameweza kufika hapo lango kuu la Mlima Rungwe bila bugdha wala tatizo lolote. Sasa hii ni utekelezaji wa kile ambacho Mheshimiwa Rais ameanza kutuonyesha sisi kama wasaidizi wake juu ya masuala mazima ya kufungua vivutio vya utalii katika maeneo yetu. Rungwe kama wilaya, kama nilivyosema, tuna vivutio vingi sana vya utalii. Haya yote nisiyamalize hapa, nataka wote tuanze kuonja ule kupanda Mlima Rungwe angalau kwa umbali mfupi mpaka kufika pale eneo alilofika aliwahi kuwa mkuu wa mkoa huu wa Mbeya, marehemu Mheshimiwa Abbas Kandoro alifika pale na hapo pakapewa jina la Abbas Kandoro Camp. Kwa hiyo pale watu wanaweza kukusanyika wakaweza kufanya picnic zao, wakakutanika, wakazungumza. Tumekuwa sasa hivi na tatizo la afya ya akili. Hii yote inatokana na msongo wa mawazo, lakini unaposhiriki shughuli kama hii ya kuweza kutembelea hifadhi zetu haswa hizi asilia za Mlima Rungwe, tunaweza kuondokana na msongo wa mawazo. Unapokuja Mlima Rungwe utakutana na mashamba mazuri ya chai. Huu peke yake ni utalii wa kilimo, parachichi, viazi, mahindi na mingineo. Sasa mimi kama nilivyosema, nisimalize uhondo hapa. Wote sasa tuwe tayari tuweze kujumuika pamoja, tuanze rasmi kupanda Mlima Rungwe, alafu tukifika pale Abbas Kandoro sasa ndiyo tutazungumza kwa nini tumeamua hili na mengineo mengi tuweze kueleweshana. Baadaye tutajumuika pamoja kwa vinywaji vya kutafunwa, vya kunywa na vingineo, na wale watakaotaka sasa wataweza kufika kileleni, wataweza kufika Bambuu pale kuna maeneo ya Bambuu, kuna maporomoko mengi tutashuhudia tutakapoanzia huko juu. Baada ya kusema haya, niseme sasa nimefungua rasmi upandaji wa Mlima Rungwe kwa tukio hili, tukutane Mlima Rungwe kama tulivyokutana leo.